Tatizo kubwa bila kulisema, nafikiri watanipiga wakiondoka hapa, liko la tatizo la masuala ya hospitali, kwa maana kuhudumia wananchi. Tuna zahanati zetu kwenye wilaya hii ya Mwanga. Hizi zahanati zilikuwa na madeni kiasi cha shilingi milioni 104 ambayo yalikuwa madeni ya kulipa kule MSD. Kwa hiyo wanapoenda wagonjwa kwenye zahanati hawapati huduma. Ikikupendeza deni hilo ukalifuta huko juu, kwa maana ya wilaya ya Mwanga, wananchi wakaendelea kupata haki zao za dawa, Mwenyezi Mungu atakubariki sana.
Pamoja na kwamba mnaweza mkawa mnafikiri mna deni, lakini kuna fedha hutolewa kwa ajili ya dawa kwenye kila zahanati, na fedha hizo hutolewa na serikali kwenda MSD kwa ajili ya kuleta dawa huku chini. Mimi naenda kukaa na wataalamu waniambie zahanati zote zilizopo Ugweno zinadaiwa shilingi ngapi, na kama na wao wanadai au nyinyi mnadai kule, hilo deni lifutwe kule, alafu fedha sasa za dawa zianze kuletwa na kuleta moja kwa moja dawa. Tumeahidi kuhudumia na kulinda afya za wananchi wetu. Dawa ni sehemu muhimu ya huduma ya muhimu ya kulinda afya zenu. Hatuwezi kuwa tunapiga hadithi kwenye jambo la maisha ya watu. Hapa mwananchi mmoja akipotea kama nchi ni hasara kubwa. CCM oye! Hatuwezi ruhusu mwananchi mmoja apotee eti kwa sababu amekosa dawa ya kumtibu, wana ugonjwa unatibika. Ni lazima sisi tuwe daraja la kuhangaika na hilo. Na kwa kweli nimesikitishwa kusikia kwamba dawa haziji eti kwa sababu kuna deni. Hiyo haikubaliki na hiyo sio sawa. Ni lazima tujue kwamba kama kuna changamoto tutafute changamoto na kuitatua changamoto, lakini tusikatishe huduma kwa wananchi. Wananchi kwa mfano, amesema hapa mheshimiwa diwani, mwananchi ana bima kubwa, anaenda hospitali na bima yake, bima ile inalipiwa fedha, anaenda kule anakuta hakuna dawa eti kwa sababu kuna deni. Kwa nini usipeleke dawa ambazo zinalipiwa? Kwa sababu hiyo bima inakatwa fedha kupitia NHIF, na hiyo pesa inarudi kukulipa medical store kwa dawa ulizotoa. Kwa nini dawa ziendelee kuwa tatizo kwa kiwango cha kufikia kiwango hicho? Hilo halikubaliki. Lazima twende tukaketi na wao. Na mimi nipongeze jitihada zinazoendelea kufanyika, kwa sababu kwa kweli medical store kulikuwa na changamoto. Changamoto imeanza kufanyiwa kazi. Tayari pale amepatikana mkurugenzi mpya. Tayari wizara inaendelea kupanga mifumo, lakini sisi hatutaki kujipanga kwao, tunataka matokeo kwa wananchi. Tunataka dawa huku. Na hiyo ndio kazi ambayo nimetumwa na mwenyekiti kuja kuifanya huku, kuja kujiridhisha na huduma kwa wananchi. Na pale kwenye changamoto ni lazima tuseme ukweli. Hatuwezi kuwa chama kinachoisimamia serikali alafu tunapiga makofi hata mahali ambapo hakuleti tija. Tutakuwa waajabu kwa sababu kesho tutakuja kuulizwa, mlipewa dhamana, mbona dawa hazikuja? Mbona kituo cha afya hakikuja? Mlisema barabara, mbona haikufika hapa Vuchama? Mbona hamkufanya hiki? Mbona hamkufanya hiki? Hatuko tayari kuulizwa maswali hayo. Niwahakikishie tunakwenda kubanana huko kujua changamoto ya hiyo hayo madeni mlioniambia kwenye zahanati zenu. Tujue yako kwa kiwango gani, tujue sababu ya hayo madeni, na baada ya kujua sababu ya hayo madeni tutafute suluhisho kwa kuhakikisha madeni yanafutwa ili tuanze upya kuwa na uhakika wa dawa kwenye zahanati hii.